Kuliko uolewe alafu uachike, ni heri ubaki nyumbani baba yako akuoe. Hapa sitaki D mbili ili kueleweka, bali nahitaji A flat kusudi nieleweke. Kifuatayo ni mambo 20 ya kuzingatia kabla ya kuolewa. Namba 1, usikubali kuolewa ni mwanaume kama ni maskini, yaani hana kazi, hana kipato, hana nyumba, hana kitanda wala godoro, alafu eti anataka akuoe. Sijui ili iweje. Muanze maisha kwa kuwaomba msaada ndugu. My sister, huyo ni maskini wa vyote. Kwanza jiulize, mtu wa hivi anataka akuoe ili akakufanye nini? Namba 2, usiolewe na mwanaume ambaye kichwa chake cha chini kinafanya kazi kuliko kichwa cha juu. Mwenye macho haambiwi sikia na mwenye sikio haambiwi tazama. Kumbuka hapa siongelei vichwa. Namba 3, usiolewe na mwanaume ambaye yuko chini ya miaka 25. Ndiyo, ndoa nyingi zinakufa kwa sababu kazi za wanaume wanapewa wavulana. Aisee, wanawake kwenye hili shauri zenu. Namba 4, kama una mtoto yaani umezalia nyumbani, alafu anayekuchumbia sio babake na huyo mtoto, mbaya zaidi, huyo mwanaume hana hata mtoto wa kusingiziwa. My sister, usiende na huyo mtoto kwenye hiyo ndoa. Cha pili, hakikisha huyu mwanaume ana busara sana mithili ya Mfalme Suleiman, la sivyo wewe na mwanao mtalamba masizi kwenye chungu kipya. Namba 5, usiolewe na mwanaume asiye na hofu yoyote, hata hofu ya Mungu. Mfano, unakuta mwanaume anakuchumbia alafu anakwambia Mungu ni yeye, Yesu ni yeye, Mtume Muhammad ni yeye, malaika ni yeye. Hey, dada yangu, utakaangwa ukauke kuliko senene wa Bukoba. Kwenye hili sikurembi na kuambia ukweli. Namba 6, usiolewe na mwanaume ambaye anakupenda sana. Ndiyo, kwenye hili utakataa, lakini nataka nikwambie, unakuta mwanaume ana wivu sana hadi anatoroka kazini kuja kukufuatilia wewe unafanya nini. Aisee, usifurahie hiyo hali hata kidogo. Huyo atakuja afukuzwe kazi kwa kufanya huu ujinga. Mwisho wa siku familia ikose matumizi. Dada yangu, mwanaume ndani ya wivu hawezi kufanya chochote zaidi ya kuchunguza unatafutwa na nani. Namba 7, kama mama yako huwa anamfokea baba yako, please usije kujidanganya ukadhani eti movie za Kihindi ni sawa na movie za Kibongo, hasa hasa kama Sterling ni mweusi mweusi au ni mweusi ti. Hey, dada yangu, tambua kwamba Malikia wa Sheba hawezi kuitawala Kushi. Namba 8, usiolewe na mwanaume kama kila kitu amezoeshwa au anafanyiwa na mama yake. Yaani mpaka huo umri alionao unakuta anafuliwa nguo na hata kuchana nywele anachanwa na mama yake. My sister, huyo ni mtoto wa mama. Kuna siku ataogopa kwenda hata uani ili umletee beseni akajisaidie. Hey. Namba 9, kama unamzidi elimu, akili, pesa hadi uwezo wa kuchanganua mambo, dada yangu, tafadhali usimbake kijana wetu. Sawa, ni handsome hatukatai, lakini kama ubongo wake hamnazo, sister, utamtesa bure mtoto wa watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu siku zote kichwa kibovu hakivuti konteina. Namba 10, usiolewe na mwanaume ambaye timu yake ya mpira inashinda mara kwa mara. Huyu usipomwangalia, ipo siku atakuacha, alafu mapenzi yake yote ayaweke kwenye timu yake. Ingawaji kwenye hili natania, lakini tambua kwamba ni rahisi sana mwanaume kumwacha mkewe kuliko kuiacha timu yake, hasa hasa kama wewe ni miongoni mwa watu ambao hawampi furaha, mapenzi yatachukuliwa na timu yake.
11. Usilazimishe mwanaume akuoe eti kisa amekupatia ujauzito. Sister, mwache aridhie mwenyewe na aamue mwenyewe kukuoa, la sivyo ujauzito wako utakupeleka kwenye ziwa la moto. 12. Kama hauko tayari kuwa mke mwenza, tafadhali usiolewe na tajiri ambaye miongoni mwa vitu vinavyompa furaha na starehe ni wanawake. Hey, siku akionjeshwa pishi la nje alafu likamnogea, atalazimika kulihamishia ndani. Hivyo kaa mkao wa kula. 13. Usiolewe na mwanaume mbishi, yaani anabisha hadi umeme unakata au anabisha mpaka mvua inakata. Siku zote the real gentleman hawabwabwaji sana, wao ni maneno kidogo, vitendo kwa wingi. Kama anabisha mpaka misuli ya paji la uso inamkakamaa, my sister, kazi unayo. 14. Usiolewe na mwanaume ambaye anajisifia uzuri, yaani kila muda yeye yuko kwenye kioo. Utasikia anakwambia, "Babe, najua umenipenda kwa sababu mimi ni mzuri." My sister, huyo ni kimeo. Tujiulize kwa mfano, mwanaume wa kweli, the gentleman, anatoa wapi muda wa kuanza kujigamba eti ni mzuri? I say, kazi ipo. 15. Usiolewe na mwanaume mlevi. Ndiyo, unakuta ibadani mwake huyo mwanaume ni maeneo ya baa na hata night clubs. Simaanishi muonjaji au mtumiaji, namaanisha mlevi. Usikubali kuolewa na mlevi, japo hata mlevi alianza kama muonjaji, lakini sikushauri uolewe na mlevi, maana siku zote there is no future in drunkenness. 16. Usiolewe na mwanaume ambaye anaziabudu sketi. My sister, japo ni ngumu mwanaume kutulizwa na mke mmoja, lakini zipo sampuli za wanaume ambao kila sketi ambayo imebinuka kwa nyuma, hicho tambua kwamba ni kitoweo chake. Hey. Haya. 17. Usiolewe na mwanaume ambaye anagubu, ananuna, anazira. Hey. Mwanaume wa kweli ukimkosea atakuita, akufokee, akuchane, alafu yaishe. Ila kama ananuna na ndo bado mko kwenye uchumba, dada yangu, achana na huyo Ashura, atakusumbua. 18. Kabla hujaondoka kwenda kuolewa, hakikisha kwamba una mahusiano mazuri na kaka zako. Hawa kaka zako ndio wakombozi wa ng'ambo pindi ndoa yako ikishakuwa ndoano. Usikimbilie kuwatafuta wajomba ikiwa maanko wao hamuelewani. My sister, utazurura mno. 19. Usiwatukane wala kuwabeza wazazi kisa unaenda kuolewa. Ndiyo, mumeo anakuthamini na kukupenda wakati mkiwa na amani, lakini siku mkiingia vitani, undugu wenu utakwisha. Hata kama mna watoto, upendo wa kweli uko kwa wazazi wako. Tafadhali hisia zako zisikutenganishe na wazazi, kwa sababu hata ukiolewa wazazi wako ni shina la muhimu mno. Ukilikata kisa unaenda kuolewa, sijui utakimbilia wapi au utamlilia nani pindi mambo yakiwa si mambo. Mwisho, japo si kwa umuhimu, usiolewe na mwanaume ambaye jina lake linaanza na B alafu la kati E na la mwisho E. Hey, sina neno. Mwisho kabisa, usiolewe na mwanaume ambaye hapendi kufanya mazoezi. Huyu siku akiishiwa nguvu za kiume atasingizia kurogwa. My sister, huyo atakudanganya. Mwanaume wa kweli anafanya mazoezi. Usisahau kusubscribe, ikikupendeza like, ukipenda sana komenti, lakini ikikufurahisha zaidi share kwa wengine. Mimi ni Mishta Niwa, bye bye.